Mwanamke, tumia mbinu hizi tano mwanaume asiweze kukojoa haraka, hususan kwa wanaume ambao hawana tatizo au hawana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanamke unahitaji mwanaume asiweze kukojoa na hana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, tumia hizi mbinu tano ambazo nitaweza kuzitaja ili uweze kufurahia tendo la ndoa na uweze kufurahia muda mrefu wakati unapokuwa unafanya mapenzi na mwanaume. Mbinu ya kwanza ni kutokukatikia muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, kwa sababu unapokata muhogo, yani unapokatikia muhogo ukiwa ndani ya kitumbua ni rahisi kuweza kukojoa, lakini usipokatikia muhogo ukiwa ndani ya kitumbua, hii itakuwa ni mbinu mojawapo ambayo itafanya mwanaume asiwahi kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia mbinu ya pili ni mbinu ya kupapasa mayai ya mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kafanya mwanaume asiwahi kukojoa. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kutojiweka katika staili ya kubana muhogo. Hii ni mojawapo ya mbinu ambayo ni muhimu sana. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kutosindikiza muhogo. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kafanya mwanaume asiwahi kukojoa. Na pia mbinu ya mwisho kabisa ni kuchomoa muhogo unapoona mwanaume anataka amekaribia kukojoa. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inaweza kafanya mwanaume asiwahi kukojoa. Kumbuka hizi mbinu tano zinafaa wanaume ambao hawana tatizo au hawana changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankore, asante na.